Yes, bana, story kubwa leo hii jioni ya leo ni kuhusiana na goalkeeper wa Simba AYOUB LAKRED. AYOUB LAKRED ni miongoni mwa magolikipa bora sana ambao wamefanya vizuri sana akiwa na kikosi cha Simba, lakini unfortunately Mwamba alishindwa kuendelea msimu huu kutokana na injury aliyoipata pale katika pre-season ambayo Simba alifanya Ismailia pale nchini Misri, na hii ni mara baada ya kuwa na uzito mkubwa, baadaye akapata injury ambayo ilimweka nje kwa muda wa wiki 6. Taarifa ambazo ninazo ni kwamba AYOUB LAKRED sasa yuko sawasawa na ameanza mazoezi kwa ajili ya kwenda kuanza kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Simba mara tu baada ya AYOUB LAKRED kupata injury, kwa maana kuumia, walikimbia moja kwa moja hadi kule Horoya ya Guinea kwa ajili ya kwenda kumchukua Musa Pinpin Camara, na wakafanikiwa kumpata Musa Pinpin Camara ambaye aliweza kuwasaidia katika mechi kadhaa zile ambazo Simba wamecheza na wakafanikiwa kupata matokeo, ingawa kuna baadhi ya mechi hapa katikati Musa Pinpin Camara ameingia kwenye mtego wa kuharibu na kupoteza, ingawa ni changamoto za magolikipa wote wale inaweza kawakuta. Lakini kama ambavyo unamtazama AYOUB LAKRED akiwa mazoezini siku hii hapa leo, matumaini yamekuwa makubwa sana kwa mashabiki wa Simba kwa sababu hapa katikati walianza kuingiwa na mashaka vipi kuhusiana na Musa Pinpin Camara. Haya makosa madogo madogo ambayo anafanya yatawagharimu kwa kiwango gani, yataenda kuwa cost kwa kiwango gani? Kwa sababu Simba wana michezo mingi sana. Kumbuka wana michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wana ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, wana michuano ya Federation ile ya CRDB Federation Cup, wana michuano ya kombe la Muungano na mechi tofauti tofauti. Lakini hebu jaribu kuangalia katika kipindi chote hiki ambacho Simba wamempata Musa Camara, kidogo matumaini yalikuwepo, lakini ameanza kidogo kuwa na mashaka kwa sababu mechi kama mbili hivi, ile ya Coastal Union lakini pia ile ya Yanga imewatia zaidi wana Simba mashaka. Sasa nimepita mazoezini Bunju nimeangalia, lakini nimepita pia KMC nimeangalia Musa Camara mazoezi anayofanya, ni goalkeeper ambaye anaonekana tayari ameimarika. Jaribu kumtazama hapo, mazoezi yake anayofanya yanaashiria kabisa kwamba mwamba yuko superb kabisa kwa ajili ya kurejea kwenye ligi. Utajiuliza maswali machache, kwa nini Musa Camara yupo ndani, AYOUB LAKRED, makipa wote wa Simba wapo, kwa maana Ali Salim, Hussein Abel, Aishi Manula, Musa Camara, AYOUB LAKRED. Kwa nini Simba ina magolikipa karibia watano? Na kwa nini Simba walikataa au hawataki kumwachia AYOUB LAKRED aondoke, au hawataki kumvunjia mkataba AYOUB LAKRED aondoke wakati achezi na alikuwa na injury ya muda mrefu kidogo? Utajiuliza maswali kwamba viongozi wa Simba sasa hivi wamekuwa na maturity ya hali ya juu kabisa, kwa sababu wangemwachia AYOUB LAKRED ina maana wangeingia matatizoni, kwa sababu mwisho wa siku labda Musa Pinpin Camara angeshindwa kabisa kuweza kuhandle situations ambazo tumeziona kwa sasa, namna ambavyo wanapitia changamoto za kufungwa, changamoto ya kuruhusu magoli ya kizembe, alafu pale ambapo sasa Simba wanahitaji kumrelease au kuachana na Musa Camara, pengine wangekosa mbadala sahihi, wangeanza kupambana kutafuta goalkeeper mwingine wa kimataifa kwa gharama kubwa zaidi, lakini kumbe wanaye tayari AYOUB LAKRED ambaye wameshampa mkataba wa miaka 2, goalkeeper ambaye pengine angeendelea kuwatumikia. Sasa Simba wamekuwa na subra, na hii ndio maana halisi ya kuwa na subra. Wamekuwa na subra, wakaweza kukaa kimya, wakaweza kuendelea kumvumilia, wakawa wanamlipa mshahara, wanampa bonasi zake na kila kitu, lakini mwisho wa siku wakiamini ya kwamba atawasaidia huko mbele, hata kama ingetokea pengine wasingekuwa na mhitaji, basi wasingeachana naye, wangemtibu kwanza, alafu baadaye ingetokea timu inakuja wanavunja, timu ingeweza kuvunja mkataba, sio wao Simba kuingia hasara, kwa sababu walishamsajili. Signing fee ya AYOUB LAKRED ni kubwa sana, lakini ni most paid, analipwa hela nyingi sana. Kwa Simba wameepukana na hivyo vitu na wamefanikiwa. Nimemwona mazoezini leo anaonyesha kabisa amekaa sawa, ameanza kuimarika. Ukijaribu kuangalia namna ambavyo ana dive, mtazame hapo vizuri, angalia namna ambavyo ana receive, angalia namna ambavyo anafanya catching, kwa maana namna ambavyo anaokota ile mipira akipigiwa mashuti ambayo anaweza kabisa kuweza kuhandle na kuweza kwenda far post, kwa maana kutanuka. Ana uwezo kabisa wa kwenda kwenye engo. Hii ni dhahiri shairi kwamba AYOUB LAKRED sasa yuko fit, yuko tayari kwa ajili ya kuisaidia Simba, na Simba hawako tayari kumwachia AYOUB LAKRED, na wamekuwa sasa na matumaini makubwa, kwa maana kwamba kama endapo Musa Camara ataendelea na makosa ambayo amekuwa nayo kwa mechi za hivi karibuni, ni wazi kabisa kwamba AYOUB LAKRED anaweza akarejea na akawa fit. Kumbuka alipewa wiki 6 sasa, tayari ameshaanza kuimarika, ameanza kuimarika.
Yuko sawa kabisa. Kuna dalili ya yeye mwamba kuanza kurejea taratibu kwenye timu, na kwa namna ambavyo anafanya mazoezi, anavyoruka, anavyopiga mashuti, anavyookoa mashuti ya moto, basi ni wazi AYOUB LAKRED amerejea. Na mimi nimefurahi kuona akiwa kwenye ubora na naona amepunguza weight. Ayubu alivyorejea kwenye kambi ya Simba wakati akitokea kule kwa nchini Morocco, alikuwa na mwili mkubwa sana kutokana na mapumziko aliyopata, lakini sasa hivi ukimtazama Ayubu amerudi kwenye mwili wake wa goalkeeping, amerudi kwenye mwili wake wa uchezaji, weight yake imekata na sasa amekuwa mwepesi. Kwa hiyo anytime any soon mwamba anaweza akarejea kwenye milingoti mitatu na akaanza kudaka. Sasa itampa changamoto. Unajua hii naisema kwa sababu gani? Inaweza sasa ikaanza kumletea changamoto goalkeeper Musa Pinpin Camara ambaye yeye ameanza kuaminiwa kwamba usijione wewe ndo wewe, nje kuna watu wa maana kweli kweli. AYOUB LAKRED to me ni miongoni mwa goalkeeper bora sana ambao hanaga uzembe kabisa kwenye eneo lake na hana makosa makosa. Mfano goli dhidi ya Yanga lile asingefanya mistake ya vile. AYOUB LAKRED miongoni mwa kipa bora sana, lakini imagine hata ile ya Coastal Union AYOUB LAKRED huwezi kumfunga kizembe namna hiyo. Yaani Ayubu anajua kupanga ukuta wake, lakini pia yuko very quick, kwa maana ubongo wake unafikiria haraka zaidi. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba Simba sio wapuuzi. Simba walifikiria zaidi kwamba huyu mwamba anapaswa kabisa kubaki, anapaswa kuendelea kuaminiwa, anapaswa kuendelea kupewa nafasi kutokana na uwezo wake alionao na namna ambavyo angeweza kuisaidia Simba katika nyakati ambazo zote wangeweza kuzipitia. So to me, nimemuona akiwa fiti kabisa, na hii ni dhahiri shahiri sasa Simba wanaenda kurejea kwenye makali yao, kwa sababu tayari wana magolikipa ambao ni wakali wawili ambao wanatisha kwa upande wa wachezaji wa kimataifa, na iko wazi Musa Kamara anabidi ajirekebishe sana, kwa sababu aliyoko nje tayari amesharejea kwenye ubora wake, yuko fiti na yuko tayari kwa mchezo muda wowote. Anytime unaweza kushangaa AYOUB LAKRED akapewa mechi bwana acheze, kwa sababu uwezo anao tayari na nia pia hiyo anayo. So tazama video yake hii, namna ambavyo anafanya mazoezi jioni ya leo na akiwa ameimarika kabisa. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki wa AYOUB LAKRED na umefurahishwa na namna ambavyo anafanya mazoezi leo, umefurahishwa na umefurahi kumuona AYOUB LAKRED, basi hongera kwako, lakini pia unaweza ukaendelea kucomment hapo chini. Pia usiache kusubscribe kwa sababu tunakupa vitu vizuri ambavyo vimekwenda shule. AYOUB LAKRED ni mchezaji anayelipwa zaidi kwa upande wa magolikipa hapa nchini Tanzania, lakini sio tu goalkeeper, ni mchezaji anayelipwa zaidi kwa upande wa wachezaji wa kigeni kutokana na transfer market value yake ni kubwa sana. Nyota ambaye amecheza FAR Rabat, amecheza RS Berkane, huko kote amepita. Ndio mchezaji wa Kiarabu ambaye anacheza kwenye ligi ya Tanzania kwa sasa, na ndio mchezaji ambaye amesajiliwa kutoka Uarabuni ambaye anacheza Simba msimu huu na msimu uliopita. Kwa hiyo lazima wana Simba wajivunie kwamba wana wachezaji, wana watu ambao wanaweza kuwavusha. Sasa hivi Simba wana kikosi kipana, kuanzia goalkeeping wana eneo la kutosha, eneo la backline zimekamilika kweli kweli. Angalia kushoto na kulia, Kapombe, Zimbwe, alafu Karabu, Shemalon, Hussein Kazi, lakini kuna mtaalamu pia anaitwa Abdulrazak Hamza, kule kuna Valentin Nouma, kule kuna Kevin Kijiri, kuna David Kameta Duchu, alafu pale juu kuna Okejepha, kuna Kagoma, kuna Omari Omari, kuna Awesu Awesu, kuna Debora Fernandes, kuna Mzamiru Yassin, kuna Fabrice Ngoma. Alafu juu yao kule sasa ndo unakuta una Yan Charles Ahoua, unamkuta Mutale, unamkuta Mukwala, unamkuta Ladack Chasambi, unamkuta Edwin Balua, unamkuta bwana mdogo Valentino Mashaka, unamkuta pale mbele Leonel Ateba, unamkuta Elie Mpanzu. Kwa hiyo Simba imekamilika kila idara. Ni msimu wao kujenga timu, waache papara papara, waache story nyingi, nikiamini ya kwamba huu msimu wao ni wa kujenga timu. Then baada ya hapa tutawaona Simba katika level nyingine kubwa kabisa ambayo inaweza kawarejesha kwenye ule ufalme wao waliotamba kwa muda mrefu. Fanya kusubscribe hapo, ukisha subscribe gusa alama ya kengele, lakini weka comment yako chini, pia ushare video hii, na wakati huo pia ukiwa unaendelea kuselelea matangazo. Mzee wa Friji Bovu niko kwa ajili ya kukupa updates mbalimbali zile ambazo zinaingia chap kwa haraka unazipata hapa. Ndio maana nakwambia endelea kusubscribe. Hapa ni Ufalumeni, kwa maana mfalme wa soka, channel bora kabisa inayokupa vitu vizuri kupitia Mzee wa Friji Bovu. Hapa kwangu ni bandika bandua, endelea kuenjoy. Subscribe, like, comment, share.